Ambao hivi karibuni nimeachia ngoma yangu mpya ambao nimeimba na msanii mkongwe anaitwa Dark Master kutoka Chamber Squad. Nyimbo inaitwa Wewe ambapo iko YouTube. Hii ni nyimbo yangu ya pili tangu nimeanza mziki, ambapo nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Kamata na yenyewe pia iko YouTube na inapigwa kwenye channel mbalimbali hapa nchini. Ya project yangu ya pili ni ninaigiza. Mimi ni mwigizaji, niko kwenye kikundi kinaitwa Bongo Hoods Pictures, ambapo movie zetu sisi tunaziwekaga YouTube peke yake. Ya mwigizaji, mwanamuziki, na pia nina project ya Age is Just a Number. Hii project nilianzisha kutokana na kitu ambacho kinanihusu mimi mwenyewe, yani kwenye uhalisia wa maisha yangu. Mimi nimeolewa na mwanaume ambaye amenipita umri mkubwa sana. Kwa hivyo nilikuwa nakuwa criticized na watu kwamba umefata pesa kwa mwanaume, hakuna mapenzi ya kweli hapo, huwezi ukampenda mtu ambaye analingana na babu yako. Lakini kwa kifupi ni kwamba huyu mwanaume hapa halingani na babu yangu, kwa sababu babu yangu mimi ni mzee zaidi ya mume wangu. Huyu hapa analingana na baba yangu, baba yangu mzazi analingana kwa sababu wote wamezaliwa mwaka mmoja. Ya, na amenipita miaka, ya?
Mwaka gani? Mwaka gani?
Amezaliwa mwaka 1953.
Okay, na mpaka sasa hivi ana miaka mingapi?
Ya. Sasa hivi ana miaka 60 na mwaka huu anatimiza 68 mwezi wa 11.
Okay.
68 kama baba yangu. Lakini na mimi na miaka 36. Kwa hivyo sio mdogo kama vile watu wanavyoniona, labda kutokana na umbo langu watu wanafikiria na miaka 20, kumbe mimi mwenyewe pia na miaka 36, ni I'm going to my 40s.
Mm.
Hivyo ya, kwa hiyo ya ndio maana nimeamua niwaite hapa ili kuwaelezea.
Okay. Unadhani kwa nini issue ya umri imekuwa issue kubwa sana kwa watu wanaliangalia kwa jicho tofauti?
Okay, watu wanaichukulia kwa jicho la tofauti kwa sababu mahusiano mengi sana ya watu ambao wamepishana umri huwaga mapenzi ya kweli yanakuwaga hayapo. 90% watu wanakuwa hawana mapenzi ya kweli kwa sababu kwanza ya kuona aibu. Mtu akishaona aibu hawezi kutoka na mpenzi wake sehemu yoyote. Mpenzi wake anamwacha nyumbani, anatoka peke yake, na akitoka peke yake tayari kwa atakutana na watu sasa wa umri wake. Mwisho wa siku inaishia kufanya nini? Kucheat. Sasa ukisha cheat tayari unaonekana wewe uliyekuwepo naye ndani hujampenda kwa dhati kwa sababu tu ya umri wake. Lakini ukiwa unajiachia naye, unatoka naye kila sehemu, basi mapenzi yanaendelea kama hivyo. Mtu anaona kumbe huyu yuko huru na huyu mtu kwamba hawaigizi. Yeah.
Na labda uovu mlikutanaje sasa na mpaka mkafikia kuoana?
Okay, ilikuwa ni mwaka 2012. Ilikuwa kwenye birthday party ya ex wake, ex wa mume wangu alikuwa na birthday party. Na mimi nilialikwa pale na rafiki yangu ambaye kumbe huyo rafiki yangu alikuwa akimdate ex wa mume wangu, rafiki yangu wa kiume. Kwa hiyo yeye alinialika mimi kwenye birthday na alikuwa ananialika kama vile ananitaka, yani ilikuwa ni kidate na mimi natolewa out ya kwenda kwenye birthday ya rafiki yake. Kwa hivyo mimi katika kwenda out kwenye birthday, yule mwanaume ambaye nilikuwa nimeenda naye pale akawa yuko busy na nani? Na ex wa mume wangu. Umeona hapo eh? Kwa hiyo alipokuwa wako busy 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 nini, mimi nikawa niko peke yangu sasa, kwa sababu mimi pale mwenyeji wangu ni yule mwanaume ambaye amenipeleka pale. Kwa hiyo na mimi nikawa mpole, nikiangalia ndo kideti cha siku ya kwanza nimetolewa, sijui hili wala lile, sehemu naenda simjui, birthday girl simfahamu mwanaume wa birthday girl, mimi nipo nipo tu na wala sifahamu waalikwa wengine. Kwa hiyo mimi nikawa mpole. Huyu mume wangu kipindi hicho sasa ni mtu ambaye nilikuwa simfahamu, yani unknown. Yeye akawa naye anasoma mchezo kwamba mwanamke wake yuko na mwanaume mwingine. Kwa hiyo yeye naye akawa yupo naye yupo tu analandaranda hapo. Hapo ndipo tulipokutana, kwa sababu alikuja akaniomba mkono nicheze naye muziki, huku akiwa hajui kama mimi ndio nimekuja na yule mwanaume anaye hang out na ex wake. Kwa hiyo mimi nikacheza muziki nikiwa kama single girl tena, nasubiri nini? Nikacheza muziki, tukacheza muziki sana tu. At that moment kwamba tulicheza kwa masaa 3, sitosahau, mfululizo. Tunacheza, tunaongea, tunacheza, tunaongea. Then ex wake na yule mwanaume wakawa wamepotea kwa muda huo wote. Tukacheza, tukacheza, tukabadilishana namba za simu, ikaishia pale. Yule mwanamke akarudi. Aliporudi akakuta kwamba mwanaume wake yuko busy na mimi. Kwa hiyo akamvuta mkono kwamba waondoke, akaona sasa hapa sija kanyakuliwa. Akavuta mkono, Wakaondoka naye. Hapo ndipo ilipoishia. Then kwa sababu mwanaume alikuwa na namba yangu ya simu, siku ya pili ya tatu akanitafuta, akaomba kukutana na mimi, ndo uhusiano wetu ulipoanzia hapo.
At this time, 2011, I was living in Oman, Sultanate Oman, and I was invited by a friend to come here to organize a birthday party. It was the 29th of March 2012. I came here, organized and especially paid the birthday party, and I met Aziza first time, and we have been, I asked her for a dance, and then I think we have been dancing between 2 and 3 hours just together.
You thought tired.
Totally. I have been falling in love immediately. That was the reason. And then I forgot the other friend and was concentrating on her.
Yeah. Which is special from Aziza?
Oh, there's many things. There's, first of all, the shape, the figure.
Sure. Oh.
Because I like slim women. Okay? This is the first thing. Second is her intelligence. You know, she is very smart. She's a clever woman. And I like clever and smart women. And her honesty is very important. She's always direct and honest. I do not like people talking like this, you know. And when we met first time, she did not insist in me, just like, I want to have you or something like this. I had to fight for her at the beginning. This is what I like.
Nowadays, age is an issue on social media. People discuss about the age difference.
Yeah.
Have you seen it? Age difference between you and Aziza?
Of course, yeah. Yeah. But I feel fit like an Adidas shoe, and she has got the same age for me, the right age for me.
What you have to say about it?
That's it. Because I'm not old. I do not feel old. I might be for other people looking old, but my mind is young, and this is more important than the rest. And my favorite saying is always to young people, you should learn what I already forgot. It's very important.
Okay. Did you have a family before?
I used to have a family, but long time ago. I'm divorced already long time ago. My son, my older son is 40 years old, and my daughter is 38 years. But this is long, long away.
So there is any plan to get a birth with Aziza?
Of course, we are still working on it.
Oh, wow. Nice. Yeah. Okay. Aziza, kuhusu hiyo project yenu ya All is Just a Number.
Yeah, plan ya Age is Just a Number actually kwa sababu tumeshafanya sasa event zimeshakuwa 4 tumefanya. Tulianza Dar es Salaam ya kwanza, ya pili tukaenda Arusha, ya tatu tukarudi Dar es Salaam ambayo ilifanyika Disemba, ya nne ndio tumefanya wiki iliyopita Zanzibar. Na sasa tumerudi Dar es Salaam, tuna plani ya kufanya ya 5, ya 6, ya 7 mpaka mwendelezo, yani mpaka mwisho wa maisha yetu, ili kuendelea kuhamasisha watu na kuwaambia watu wachukulie hichi ni kitu cha kawaida. Yani tunawa influence watu kwa sababu wakati tunaanzisha hichi kitu sikutegemea, yani sikutarajia, nilifanya tu kama najaribu, lakini nikaona mwitikio ni mkubwa sana. Kuna watu wako wengi sana wako katika mahusiano ya age gap, lakini walikuwa wanashindwa kuji-expose, yani walikuwa wanajificha kwa kuona aibu, kuona jamii itanichukuliaje. Na mwisho wa siku watu wa hivyo wanaacha mahusiano na wale watu waliopishana umri, wanakwenda kwa vijana wenzao. Mwisho wa siku anaishia kuumia kama hivyo, yani kutendwa, kwa sababu kijana anakuwa bado hajamaliza mambo ni mengi, yani anakuwa hajamaliza ujana. Sasa anajikuta anateseka kwa sababu tu ya kumkataa yule mtu ambaye alimpenda kwa dhati, kwa sababu aliangalia umri wake ulikuwa hauruhusu kwa yeye kuwa naye. Ndio hivyo. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuhamasisha na tutaenda mikoa mingi zaidi, kuna Dodoma, kuna Mwanza, kuna Mbeya na mikoa mingineyo ambapo tutaangalia wingi wa watu jinsi wanavyotuita, ndipo tunaenda huko. Yeah.
Tumesikia anazungumza issue za watoto.
Yeah.
Kwa hiyo na nyie mna plans kwamba
Yeah, mimi binafsi naye mtoto wangu ambaye nilikuwa naye kabla ya mume wangu. Niko na mtoto wangu ambaye nilizaa na Mtanzania. Yeah, ambaye alikataa mtoto wake. Kwa hivyo mume wangu amemuadapt huyo mtoto.
Wow.
Yeah, kwa amekuwa mtoto wake sasa, na pia tuna plani za kupata watoto wengine mimi na mume wangu.
Inshallah.
Unajua, kwa sababu watu wanaassume kwamba watu wenye umri mkubwa wamesha invest vya kutosha. Kwa hivyo wako more wealthier than vijana, sawa? Yani wana uwezo ki financially zaidi ya vijana kwa sababu wamesha Tumia muda mwingi, wamefanya kazi sana, wamesha invest, yani wamesave sana. Kwa hiyo obviously mtu mzima asilimia kubwa, japo wapo wazee ambao hawana kitu, lakini nilikuwa namaanisha kwamba sisi tunachukuliwa kwamba tunadanga kwa sababu ya watu tunaotoka nao wameshajiwekezea vya kutosha, ndio maana tunaonekana kuwa tunadanga.
Okay.
Na pia sikatai, wapo wadangaji ambao wanawachukulia watu wazima kwa ajili tu ya matatizo yao ya kifedha, alafu wanakuwa wanarudi kwa vijana kwa ajili ya mapenzi. Hiyo pia ipo, lakini kwa upande wangu iko tofauti, na ndio maana nimekuja na hichi kitu cha age is just a number, kuiweka hii kitu clear kwamba vitu viko tofauti, kwa sababu pia unakuta kuna mwanamke mkubwa anampenda kijana mdogo, alikuwa anaonekana sugar mummy, si ndio? Lakini kumbe mapenzi ya kweli pia yanatokea, na mifano halisi pia tunayo hata hapa nchini kwetu. Yeah.
Okay. Wolf, do you know meaning of danga au kudanga?
Danga?
Kudanga, kudanga.
Udanga? No.
No? Can you tell us?
Kudanga is a woman who is going to a man for money. You know, yeah, young women.
Ah, I don't know.
So Aziza
Danga is an old, actually Danga here is an old man who is well financial, supporting a girlfriend, yeah, sugar daddy, yeah,
Ah, okay. Yeah. A sugar daddy.
sugar daddy.
that is.
I'm not a sugar daddy. Was never.
Huh?
I was never a sugar daddy, and I'm not a sugar daddy. Because sugar daddies, they do not marry, they just want to have young women.
Yeah.
And I'm not interested in young women so far. I'm interested in this wife and in our daughter. That's it what I'm interested in my life. I want to have a family, and I've got my family.